MCHOME, mambo vipi?
Poa poa.
Hongera kwa ubingwa.
Nimefurahi kama mwakilishi wa mashabiki wa Simba Jangwani, wale ambao tuna maumivu na hatuwezi kuvumilia kushuhudia kombe tunalingishiwa, nimekuja kulibeba na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Simba wote walionituma, wakina Kisugu, wakina Mandala, wakina mchungaji, walonituma kuja kubeba kombe, nimelibeba na mimi sikufichi.
Wamekutuma?
Eh.
Mbona kama wao ndio wa kwanza kusema kwamba wewe unawasaliti, wewe huku unajificha tu, furaha yako ipo huku lakini kule kivuli.
Kiukweli furaha yangu iko kwa Yanga. Huo sio uongo, kwa sababu mimi kwenye maisha na vitu vingi vinaniumiza. Misimu mitano klabu yangu hatujapata ubingwa. Kila mwaka, mwaka wa kwanza nilivumilia, msimu wa kwanza Yanga anakuwa bingwa NBC, msimu wa pili Yanga anakuwa bingwa, msimu wa tatu nikasema msimu wa nne ola nikabeba kombe, msimu wa tano ola kabeba kombe. Yanga akiwa bingwa msimu wa sita nabeba tena.
Manake wewe sio shabiki kindakindaki wa Simba, ndio maana huwezi kuvumilia.
Mimi sio mfia si nini mfia nini, mimi ni mfia furaha. Kama Simba wanataka na mimi nikabebe kombe walichukue. So nahisi ni rahisi kuchukua kombe mbele ya Young Africans, wakalichukue nikalibebe.
Sasa kama ndio hivyo, si bora tu ungehamia Yanga?
Ah, siwezi kuhamia Yanga. Kuhama timu ni kazi dadangu. Mimi ni Simba naipenda kindaki ndaki. Mimi naenda kuwahamasisha viongozi wangu waone wapi wanakosea. Kuna pahala tunafeli, tuambiane ukweli. Yanga anakuwa bingwa mara tano kwenye ligi tangu nimezaliwa. Sijawahi kushuhudia. Viongozi wangu kuna pahala tunafeli. Unaona Yanga wameshiriki dua ya pamoja, viongozi wazee, ina maana ni timu inaongea lugha moja. GSM walienda kwenye mechi ya TRA kupigania alama tatu. Unaona kiasi gani timu tajiri wana umoja na viongozi wao. Hichi kitu ndio tunafeli sisi.
Okay. Leo Simba inacheza dhidi ya Azam, CRDB Federation. Unaweza kusemaje kuhusiana na hilo?
Kuna mambo mawili yatatokea mechi ya leo. Waamuzi wakitenda haki, Azam bingwa. Waamuzi wakibanabana, Azam wakiamua kuwa bingwa anakuwa. Kwa hiyo matokeo ya leo yako kwenye mikono ya waamuzi na Azam mwenyewe watakavyoamua.
Kwa hiyo Simba wapi kabisa nafasi?
Simba bado tunahitaji muda wa maandalizi, hata misimu miwili ya kujiandaa. Tuondoe kwanza tofauti baina ya viongozi wao kwa wao, wawe wamoja, tuje tuandae benchi la ufundi, tuje tuandae timu, tunaweza kuwa bingwa.
Lakini mbona kama sasa hivi hii round ya pili dirisha dogo limefanyika usajili, watu wanaonekana, mpira una flow, bado hiyo pia huoni kama kuna kitu kimefanyika?
Msimu wa mwaka juzi dirisha dogo tuliwaka Simba. Msimu wa mwaka jana ndio alikuja kina Mpanzu, Simba iliwaka. Msimu wa mwaka huu Simba imewaka kina Libasse, lakini Yanga bingwa. Ina maana shida sio wachezaji. Wachezaji wazuri wapo pale pana kina Libasse, kina Mpanzu. Utaona dirisha la usajili likifunguliwa, panga linalopita pale utashangaa. Kuna wachezaji 10 au 9 wanakuja tena, tunaanza moja.
Kwa kama sio wachezaji, shida nani?
Shida uongozi, wakubali tu kuna pahala viongozi wa Simba tunakosea, wakae chini wajirekebishe, Simba anaweza kuwa bingwa. Mimi niko Jangwani hapa nawaambia kutoka hapa, Simba anaweza kuwa bingwa kama watajirekebisha.